Fahayakum Allahu jami'an wa ahlan wa sahlan wa marhaban bikum katika silsila ya kalimat fupi fupi ambazo kwamba zinaendelea kubaila salati al-isha, ikiwa lengo hasa na madhumuni ya kalima hizi ni at-tadhkir bihadi nabii alayhi salatu wassalam, kukumbushana sisi mfumo wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika ibada. Tulizungumza au zilielezewa kwenye kalimat zilizotangulia hadi nabii sallallahu alayhi wasallama fi siyam, tukaelezea miongoni mwa hadi yake ni at-tasahhur, aklu as-sahur, na zikafasilishwa al-ahkam allati tataallaqu bi akli as-sahur. Leo insha Allah tutakuwa na maudhu nyingine ambayo kwamba ni salatul witr. Hadi nabii sallallahu alayhi wasallama fi salati alwitr. Hii ni swala inaitwa salatul witri, na neno alwitr katika lugha ya Kiarabu dhid, yani alwahid, dhiddu shafi'i, ni kinyume ya even, ambapo kwamba kuna zile zinakuja namba zinakuja kwa zinagawanyika pasina kasr, pasina kupungua, au tunasema even kwa kizungu. Na zile ambazo kwamba hazigawanyiki, zinagawanyika na zinapatikana kasr zinaitwa odd. Hiyo ndio maana ya alwitr bil maana al-lughawi, dhiddu shafi'i. Na salatul witri imeitwa kwa jina hili kwa sababu imekhtalifiana na swala nyingi. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwenye hadithi amesema salatul layli mathna mathna, swala za usiku ni rakaa mbili mbili, rakaa mbili mbili. Na hii swala ya witr imekhalifiana na mfumo huo. Ni swala leilia, ni swala ya usiku, lakini haikai kwa mfumo wa mbili mbili, inakaa kwa mfumo wa tatu, moja, tatu wa hakadha. Liajli hadha ikaitwa salatu alwitr. Na hii ni swala ikhtalafa alulama katika hukumu yake ala qawlain. Kuna wale ambao kwamba wameenda kuwa salatul witr ni wajib kwa wao ni wajib, kama madhhab ya Hanafia. Madhhab ya al-Hanafia wao wameenda kuwa salatul witri kwa wao ni wajib, kwa sababu Mtume Muhammad alayhi as-salatu wassalam amesema katika hadithi kuhusu masala inna Allah amaddakum bi salatin hiya khairul lakum min humuri an-ni'am, kuwa Mtume aliwaambia masahaba kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amewaongezea nyinyi swala, hiyo swala ni bora kwenu nyinyi kuliko humur an-ni'am, ngamia wekundu. Na hawa ngamia wekundu ndio wanyama ambao kwamba walikuwa wana thamani sana kwa Waarabu. Lidhalika Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akawazungusha macho ya wale ambao alikuwa akizungumza nao kwenye mali ambayo kwamba wao wanayaishi nayo na wanayajua nayo ni ngamia wekundu. Hii ni kauli ya kwanza ya al-Hanafia rahmatullahi alayhim. Alqaulu athani, kauli ya pili ni kauli aktharu alfuqaha kuwa hii ni sunnatun muakkada. Swala ya witri si wajibu, ni sunna ambayo kwamba imekokotezwa, na hii ndio ambayo kwamba yatmainu ilayhi an-nafs warajih insha Allah, ndio kauli ambayo kwamba ina nguvu kuwa salatul witri si swala ya faradhi wala ya wajibu, bali ni swala ya sunna, lakini ni sunna ambayo kwamba imekokotezwa. Kwani sunna za Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ulama wamezigawanya aina mbili. Kuna zile sunan ambazo kwamba zinaitwa sunanul huda, sunna ambazo kwamba ni sunna za hadi ya Mtume Muhammad na ni sunna za uongofu. Hizi ni sunna ambazo kwamba Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alizitilia mkazo sana, hakuziacha hata kama alikuwa yuko safarini. Mfano wake ni mfano wa rak'atay salati al-fajr, raka'a mbili kabla ya sala al-fajiri. Ile ratiba ya kabla ya sala al-fajiri Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kana yudawimu fi fi'liha, alikuwa akifanya mudawama kwenye kuitekeleza, hata kama yuko safarini alikuwa haiachi sunna ya qabliyatu al-fajr. Kadhalika wanapiga mfano mwa sunanul huda, wanasema ni salatul witr, ni swala hii ambayo kwamba ni inaitwa salatu al-witr. Hii ni sunna ambayo kwamba Mtume alidawim katika kuifanya, na mtu ambaye kwamba ataiacha anatukanika kisharia. Katika Atafanya mudawama kwenye kuacha sunanul huda, katika sharia anatukanika mtu kama huyu. Yani inakuwa ni lawama, anaweza pewa lawama. Angalia huyu, kwa nini yeye hata alan anashindwa kuswali salatul witr, mwaka mzima anaacha salatul witr? Ni maakhadh ambayo kwamba huwa anachukuliwa mtu lau atafanya mudawama kwenye kuacha sunanul huda kama hiyo tulivyopiga mfano. Aina ya pili ya sunna wanasema ni zile mukammilat au kamalat, ni zile sunna ambazo kwamba ni za ukamilifu, yani zimekuja kukamilisha thawabu na kukamilisha ibada. Mfano wake ni kama hizi rawatib, swala za qablia na swala za baadia. Hizi swala zimeitwa rawatib kwa sababu ash-shari'a turattabaha, kwa sababu sharia imezipanga. Kuna zile zikawekwa kabla na kuna zile zikawekwa baada. Lidhalika hizi alkamalat hata kama ziko chini kimanzila ya salatul witr, lakin ma yanbaghi lilmuslim an yudawima aidan ala tarkiha, kwa sababu fi fi'liha ajrun wa ihya'un li sunnati nabii Muhammad alayhi salatu wassalam. Lidhalika umuman hii ndio swala ambayo kwamba insha Allah tukipata nafasi katika liqaat ambazo kwamba zitaendelea tutazidi kuelezea masala ambayo kwamba yanafungamana na swala kama hini, kama kuelezea fadhila yake wakadhalika wakati wake na adadi ya rakaat zake na zile ahkam ambazo kwamba zinafungamana na swala kama hini, hususan katika mwezi huu wa Ramadhan ambao kwamba sana sana swala ya witr huwa inakuja mubashara baada salati alqiyam au salat at-tarawih hapa msikitini. Vipi mtu ikiwa atahudhuria na swala ya witr pamoja na imamu atafanya vipi? Ataiswali witr na imamu au atamkhalif imamu au atashafi ile witri yake kwa raka wama ila dhalik. Insha Allah hizi ni ahkam ambazo kwamba ziko mbele tutazizungumzia insha Allah panapokuwa na majaliwa na fursa insha Allah. Wala'allana huna naqif wa bihi naktafi. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.